Wananchi wa kata ya Bunamhala wilayani Bariadi mkoani Simiyu wameshukuru serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF kwa kuwajengea nyumba kwa ajili ya watumishi wa zahanati iliyopo kwenye kata yao. Joyce Salamba na Esther Mashara ni miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, wamesema ujenzi wa nyumba hiyo itawezesha watumishi kuwa jirani na zahanati, huku mganga mfawidhi wa zahanati ya Imalilo ambapo wanajenga nyumba ya watumishi Andrew James akisema nyumba hiyo itasaidia huduma kwenye zahanati hiyo kufanyika kwa muda wote.
Kwa kutuletea mradi huu wa zahanati, na tunashukuru pia kwa kutuunga mkono serikali kwa kutujengea hii nyumba. Kwa sasa hii hospitali tunapata matibabu, lakini japokuwa tunapata matibabu asubuhi tu, usiku ukiingia hatupati matibabu sababu dokta ni wa mbali, anakaa Bunamhala kwenye kata. Hivyo sasa tunaomba serikali kama vipi ijenge nyumba ya mganga ili asogee hapa, kwa sababu ugonjwa hauna muda, hata usiku unaweza kaugua ghafla.
Kwa sababu tu huduma za usiku hatuzipati, hata mama wa kujifungua hawezi kufika hapa kwa sababu wanalala mbali. Ujenzi wa haraka haraka ili tupate mganga karibu.
Tunaishukuru TASAF kwa kuweza kutufadhili kutupatia nyumba ya watumishi, kwa sababu nyumba ya watumishi ni njia mojawapo ya kuboresha huduma za afya, kwa sababu watumishi wanapoishi mbali na kituo, manake kuna huduma baada ya mida ya kazi ya saa 9:30 wananchi watazikosa, lakini kukiwa na nyumba katika eneo la kazi, manake huduma zitakuwa ni muda wote na zitakuwa kwa masaa 24. Kwa ajili ya kuboresha hizi huduma za afya, tunapopata nyumba za watumishi karibu na eneo, manake wananchi watakuwa wanapata huduma kwa wakati na ni muda wote, kwa sababu katika zahanati zetu kuna wamama wanaojifungua na katika kujifungua hakuchagui muda, muda wote wanaweza wakaja. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu nyumba hamna, tunaishi nje ya eneo la zahanati, manake adha wanayoipata hata wakija mida ile ya usiku ya jioni hawawezi wakapata huduma, kwa sababu mtoa huduma anakuwa keshaenda nyumbani. Lakini kwa nyumba kuwepo hapa itarahisisha huduma na huduma itakuwa inatolewa kwa muda.